Tatizo la msongo wa mawazo miongoni mwa wajane limewahangaisha kina mama wengi katika kaunti ya Samburu. Hali hiyo ilimfanya Miriam Chege, ambaye amebobea katika taaluma ya uuguzi, kujitolea kuwapa ushauri nasaha wanawake hao pamoja na wasichana walioko kwenye hatari ya kukeketwa au kuozwa wakiwa na umri mdogo. Miriam ndiye anayetupambia makala ya wiki hii ya Mwanamke Bomba.
Kwa majina naitwa Miriam Njeri Chege. Mimi ni muuguzi na mshauri na ninafanya kazi na shirika linaitwa Persons of Influence ambayo inashughulikia mambo ya dhuluma ya kijinsia na changamoto za kimawazo, na pia tunajaribu kushughulikia mimba za mapema na pia kiwewe inayoambatana na vita za wizi wa mifugo. Changamoto tatu ambazo zimewalemea sana. Hii kazi nilianza miaka mingi iliyopita wakati nilihitimu kama muuguzi, nikatumwa kufanya kazi katika shirika ambazo zilikuwa linahudumia watu ambao wameathirika na ugonjwa wa ukimwi. Na nilipo anza hiyo kazi nijipata ya kwamba niko na upungufu wa mbinu za kushauri watu ambao wameathirika na janga la ukimwi, na ndio sababu nikaona ni muhimu nirudi shule niweze kusoma kuhusu ushauri na ndivyo niweze kuwahudumia zaidi. Na pia pengine niongezee ya kwamba niliweza kuhitimu kama mmoja wa washauri ambao wameratibiwa kuwa washauri wa aidha kutumia simu la rununu ama kutumia online counseling ama kutumia runinga kushauri watu. Na hii ilitokea wakati wa corona ambao watu walikuwa wameathirika sana na zile masheria zilikuwa zimewekwa, zilikuwa zinatenganisha watu, na pando wakati huo walikuwa wanapitia changamoto kubwa sana ya kiakili na pia dhulma ilikuwa inaendelea sana ya kijamii. Kutoka wakati huo tumekuwa tukihamasisha jamii kuhusu mambo ambayo yamechibuka kama dhulma za kijinsia, msongamano wa kimawazo, baadhi ya changamoto zingine, na pia tunajaribu kuongelesha ama kuzungumzia vijana na wasichana kuhusu mimba za mapema ambayo katika research iliyofanywa hivi juzi ilipatikana ya kwamba Samburu County ilikuwa inaongoza Kenya mzima kuhusu mimba za mapema. Na hiyo ilitufanya tuweze kukaa chini na board ya shirika hili na pia washikadau wengine, tukaweza kuona ni vizuri tuweze kuongeza bidii kuhamasisha jamii kuhusu mimba ya mapema. Na pia imeonyesha ya kwamba virusi vya ukimwi vimeongezeka hapa Samburu, na ndio hasa kwa vijana, na ndio tuliona ni vizuri tuweze kuwa tukihamasisha jamii. Tutakapozungumzia afya ya kiakili, vile tunafikia hawa walioathirika na hizi changamoto, huwa tunaenda kwa mashule, tunafanya kazi pamoja na vikundi za guidance and counseling pamoja na walimu, tunashauri watoto na pia tunafunza walimu kuwa na mbinu za kushauri.
In this big school, we have a lot of learners. There are so many. So it really helped in performance. They really improved in their performing levels, the relationship among themselves, relationship among them and the other teachers.
Changamoto ambazo tunapitia ni kwamba tunapata simu ama wateja katika sehemu ambazo ziko mbali sana, saa zingine wakati hakuna usalama, na inakuwa ni changamoto kufikia hao watu. Mara nyingi ni kwa sababu hatuna namna ya kwenda kuwafikia. Mabarabara zetu unapata saa zingine ziko na changamoto, na pia watu wengine wanapiga wakiwa mbali sana, na saa zingine nimepata hata masimu wakati wa usiku. Asante. Naweza ingia? Kesi zile zenye tunaona sana ni watu ambao wameathirika, hasa wajane wameathirika na msongamano wa kimawazo, na hao ni ambao wenye wazee wao wameaga, wazee wao wameaga kwa sababu ya banditry, wamepoteza watoto wao kwa sababu ya banditry pia, na pengine wale wengine ambao wanafuata ni wasichana ambao wameozwa mapema au na wamefanyiwa ukeketaji, unapata wako na hiyo kiwewe na kuwashauri kwa sababu sasa wanaolewa wakiwa wachanga sana.